Uongozi Talks, the podcast. The podcast. The podcast. The podcast. The podcast.
Naam, leo kwenye Uongozi Talks tunaendelea na pale ambapo tumeishia. Tunaye mgeni wetu ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa hamu na leo ameweza kuwasili hapa Uongozi Talks. Nia ni kuweza kujifunza, kupata maarifa na kuweza kupata uzoefu mbalimbali ambao ameweza kututangulia kwenye sekta na kada aliyopo. Mimi sifahamu ni kada gani ambayo yuko. Leo tuko na MC Wilson Grayson. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Wilson Grayson ni nani?
Wilson Grayson jamaa mmoja mwenye vitu vingi within one person. Mimi ni mwajiriwa as a marketing manager kwenye taasisi inaitwa Juris Peritus, it's a law firm. Lakini pia mimi ni event host ama MC wa corporate events, social events na pia ni stand up comedian, lakini pia ni mume wa mke mmoja. Kwa uwezo wa Mungu ni baba wa a very handsome young boy.
Hongera sana.
Asante sana. I think kwa sasa ni hayo yanatosha.
Ukisema stand up comedy unamaanisha mchekeshaji wima.
Yes.
Kwa uchache natamani kufahamu safari yako hasa ulipoanzia kwenye uchekeshaji wima, lakini pia mpaka ukawa MC. Safari hii ilianzia wapi? I'm sure kuna mahali ambapo ilianzia mpaka leo hii tumekukuta hapa.
Unajua kwa hiyo tuanze ya MC au ya uchekeshaji?
Tuanze, ipi ilianza?
Sijui hata kipi kilianza. Nadhani nilianza kuchekesha kabla ya kuanza kuchekesha kwa kulipwa, then baadaye nikaambiwa tu namna nzuri ya kuishape ili ianze kunilipa.
Ndio.
Yes, nimesoma Benjamin William Mkapa pale. My friends used to come from wherever they were coming from, wanakuja kwa mwanangu nimechoka kishenzi, go bwana nikapiga story na Wile. Pindiko sio MC Willy, ni Wile.
Wile.
Aha.
Ukiwa hujatusua unaitwa Wile.
Ukisha bado sijatusua. Kuna jina litakuja, tusubiri nitusue. So yeah, walikuwa wanakuja and tunapiga story, tunacheka. One of my friends akaniambiaga, unajua Willy, some people are getting paid for this. Unajua watoto wa kishua watu wenzetu walikuwa exposed, mtu anaangalia hayo ma stand up comedy, si tupo advance huko, mtu anamwangalia Kevin Hart.
Ndio.
Yaani mimi naona mashokolo mageni, lakini mtu anakwambia these people are being paid kwa sababu wanachekesha, kwa hiyo you are very funny.
Wanapunguza stress za watu.
You are very funny, ukiitumia vizuri itakusaidia. Kwa hiyo I was like okay, kumbe watu wanalipwa doing this. Mi nafanyaje sasa na mi nianze kulipwa? So nikaanza kuangalia wakina Eric Omondi, MC Pilipili. By then Tanzania MC Pilipili ndo alikuwa fire.
Alikuwa wa moto.
Yeah. Kuna this guy anaitwa Salvador, yupo Uganda.
Okay.
Prof Hamo. Nikawa naangalia sana hizo nani stories zao. Sasa nikiangalia, unajua kibongo bongo kuna hiki kitu of which ni kizuri, kuna ile ya mbona mi naweza hii, mbona mi naweza, I can do this. Kwa hiyo nikawa nikiwaangalia nasema I think I can do this, so najipa moyo.
Ukawa unajipa moyo.
Kwa hiyo nachukua na mimi story zao namsimulia mtu.
Unaipima inachekesha.
Ehe, kwa sababu comedy, having a story is one thing, presentation is everything. Unaweza ukawa na story iko very funny, nikakuelezea wewe, ukawa unatafuta okay, alitaka nicheke wapi?
Mbona ichekeshi?
Ehe. Kwa hiyo nikawa napima uwezo wangu wa kupresent. I was like okay, kumbe I can present alafu watu wakacheka. Lakini pia ilikuwa ni katika level ya shule and you are telling your friends pale ambapo hawana pa kukupeleka. So
Kwa hiyo namna hiyo ndiyo ilianza safari yako ya uchekeshaji.
ehe.
Na wapi ilipoanzia safari yako ya UMC?
Sasa safari yangu ya UMC, kumbuka hapo nilikuwa nachekesha, sijui kama nitakujaga kuwa mchekeshaji wa hivi nilivyo sasa hivi. Nilikuwa tu nasema kumbe naweza, alafu sina pa kuipeleka. So ile kumbe naweza Ikanifanya kuna mtu simkumbuki jina, lakini alianzishaga taasisi ya human rights pale Benjamin William Mkapa.
Mm. Okay.
Walivyoanzisha ile human rights wakawa wanafanya uzinduzi, wakaniambia lazima uwe MC.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia mi siwezi, I've never been a host before.
Mm.
Akaniambia ndio utawezea hapa.
Mm. Hapo upo kidato cha ngapi?
Form 6, wao wapo form 5.
Okay.
Kwa hiyo wakaniambia lazima uhost. Nikaambia sasa mi nafanyeje? Nikaambia hamna shida, mi naweza.
Mm. Mm. Confidence si ipo?
Anajiambia sasa, najiambia hapo, anaogopa vibaya sana bro. Mimi na uwezo wa kusimama katika watu 2,000, but you should know, kabla ya kwenda kusimama mbele ya hao watu nishatoka jasho jingi sana miguuni.
Mm.
Yani that's what people don't know about me. Yani mpaka nikifika pale nishazunguka nyuma ya huo ukuta na sali, Mungu nisaidie.
Mm.
Kuna muda najiambia mbona I've been doing this. Kwa hiyo mpaka nakuwaga muoga sana at first.
Mbona inafanya? Eh. Mm.
Kwa hiyo nikaambiwa event inaanza saa 6, mi mwanaume nikafika saa 7 inaenda saa 8.
Mm.
Sasa unajua kibongobongo, kumbe nao walichelewa kuanza.
Mm.
Ile nafika, ah, bora Willy amekuja. Kuna dada alikuwa anafanya, so I took it from there.
Mm.
Sasa unajua kitu kilichopo ndani kipo tu.
Yeah.
Nikajikuta nafanya and people like what I am doing. I was like, okay, kumbe response ni nzuri. Kwa hiyo ikaendelea hivyo and I was like, okay, Mungu amenisaidia, ikawa poa.
Kwa ukahost event vizuri kabisa.
Ile nika host event corporately vizuri kabisa.
Mm.
Namaliza, wanafunzi wenzangu wa UKWATA, mimi ni UKWATA, mimi zao la UKWATA, wewe umesoma sekondari Benjamin, you know UKWATA.
Mm. Mm. Naifahamu vizuri. Mm.
Kwa hiyo wakanifuata wakaniambia tuna graduation, we want you to host.
Mm. Mm.
Kama I was like, ah, why not?
Kwa deal ya kwanza ikafunga ikafungua deals nyingine.
Hiyo baba ya kwanza siwezi hata kuita deal, ni mchongo, maana nimeambiwa tu njoo.
Mm.
Kwa hiyo nikaitwa pale, nikaenda nika host ile event, nika host.
Mm. Mm. Mm.
Funny enough ni kwenye UKWATA kuna kitu kinaitwa fundraising.
Mm.
Waka fundraise, wakapata hela ambayo wanasema hawajawahi kuipata kwenye graduation.
Mm.
So they were like, ah, this guy is very good kwenye fundraising. Natoka pale Kisutu Sekondari wakaniita.
Mm.
Kisutu Sekondari wakaniita, they paid me.
UKWATA ikawa.
UKWATA yeye wakaniita, they paid me like 30,000.
Oh.
I remember the amount 30,000.
By that time ilikuwa ni chongo hiyo.
Oya tajiri, utaniambia nini?
Mm.
So hivyo natoka pale, same thing kwenye fundraising tukafanya vizuri, wakaniongezea 20,000 as a tip, so nikatoka na 50,000.
Mm.
I was like, ah, kumbe this thing has money.
Mm. It paid.
Sasa nikawa naona I'm not taking it serious, lakini inakuja siku watu wananifata, "Kaka Willy, tusaidie graduation yetu, wewe tunakupenda, ukiwa una host unachekesha, kwa hiyo watu hawaboreki."
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo na host within co-host without me knowing, kumbe nachekesha. Kwa hiyo sasa inakuta labda mtu amefanya kitu, naelezea alichokifanya kwa namna ya kuchekesha, kwa hiyo inakuwa event more interactive.
Mm. Watu hawaget bored.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ikawa inanisaidia, Mungu saidie, nikafanikiwa kwenda chuo, nikafika AFM, nikawaambia mi nachekesha. AFM wakaniambia, "Eh, kumbe unachekesha." Wakanipa dakika 10 tuchekeshe.
Na kwa kipindi hiko tayari stand up comedy ikaanza Tanzania labda kuanza kufuatiliwa.
By that time yes, Pilipili alikuwa anafanya sana na Eric Omondi alikuwa anakuja huku anafanya na, lakini haikuwa kwa ukubwa wa kiwango hicho. Lakini unajua Tanzania, katika vitu ambavyo Mungu anatakiwa umuombe, ukiachana na kipaji, omba jina. Pilipili tayari alikuwa na jina and alikuwa na organize events, kwa hiyo culture ya stand up comedy ilikuwa tayari imekuwa introduced.
Mm. Watu watakuja. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya sio what you are doing, it's about where you are doing. Watu wanafanya tayari na wameshaanza, haikuwa inajulikana hivyo, lakini ipo, unaelewa hicho kitu eh?
Mm. Ndio.
Aha. Kwa hiyo nikafika pale nikamwambia mi nafanya comedy, wakanipa dakika 10.
Mm.
Dakika 10, kutengeneza story ya comedy ni kitu kigumu sana.
Ndio.
Nikawa nakumbuka story nilizowahi kuzisikia, naziboresha kuwa katika namna ya Willy sasa.
Mm.
Kweli nikafanikiwa, nikachekesha dakika 10. I was like, okay, kumbe I can do this.
Wow.
Kwa hiyo that I can say ilikuwa ndo my first performance. Wakakaa wakasema, lazima tukuze vipaji tulivyo navyo, tunamtengenezea Willy session moja.
Do.
Nikapewa 30 minutes mwanangu. Sasa narudi ghetto, nasema mimi, watu wana matatizo gani hawa? Wamenipa 30 minutes. Rafiki yangu mmoja akaniambia umewaonyesha kitu kizuri, kwa hiyo they need it more. Kwa hiyo you should be proud kwamba umefanya kitu ambacho watu wanaendelea kukihitaji.
Wame appreciate kile ambacho umekifanya.
Kwa hiyo yeah, I thank God, nikaenda wakatengeneza hiyo session, nikatengeneza story pale, nikachekesha watu wakapenda hivyo, then story yangu ikaanzia hapo sasa. Kwa hiyo ikawa kwenye events za chuo, wakiwa na events zao wananichukua mimi as a comedian. Kwa hiyo nikawa natumika sasa, yani kama mvutia watu. Kutakuwa na hiki na hiki na MC Willy atakuwepo kwenye kuchekesha. Kwa hiyo people are coming kwa sababu MC Willy atakuwepo kuchekesha. So it was at first ilikuwa inanifanya nijisikie vizuri and scared all at once. Then baadaye kuna jamaa mmoja anaitwa Frank Matthew, he's a comedian, akawa anaandaa event,
Akawa anakualika.
akanialika, yani sio tu akanialika, akanialika kama wale mastaa sasa. Unanielewa? Kwamba Willy, I've been seeing you. Hapo nimeskip the part kwamba chuo kulikuwa na matamasha. Vyuo kuna matamasha mengi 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 mengi. Hasa yale matamasha yalikuwa kipindi kwa hayanogi bila MC. I remember mwanzoni alikuwa anafanya one of the brothers yuko Clouds, Samsasali. Ehe, ilikuwa sasa event akifanya Samsasali ndio noma noma. Kwa hiyo sasa ikawa kipindi hiko kama sio Sasali mimi. Unanielewa? Sasa it felt good somebody powerful as him anafanya na mimi nafanya and watu wana appreciate. I was like, okay, kumbe I am doing a good job.
Kile ambacho unakifanya.
So yeah, Frank Matthew akaandaa event 2017. That was my first performance. Serious performance sasa kwa baba ukumbini NIT pale watu kama 700 800 hivi.
Ilikuwa ukumbini inafanyika. Watu kibao.
Kwa hiyo nikawa nasema sasa I've been doing kwa wanafunzi tu mostly, nitaweza huku sasa.
Kwa hiyo ilikuwa ni wanafunzi na ambao sio wanafunzi, ilikuwa mchanganyiko.
Yes, yani kama ambavyo unaona watu baki na Cheka Tu zinatangazwa,
Okay.
walikuwa ni watu wengi sana wanakuja, you see. Kwa hiyo nikaenda pale katika hali ile ile ya uoga na unaogopa huku unaamini unachoweza kukifanya. Somebody once told me kwenye kazi za vipaji, kama hauna kauoga hata kidogo moyoni mwako, unaenda kuharibu hicho kitu unachokifanya. Uoga,
Kwa lazima uwe na hofu fulani.
hofu ndo inafanya ufanye kitu kwa ubora. Confidence ni kitu kizuri, lakini confidence inakufanya, kuna tofauti ndogo sana ya confidence na ujinga. Yani there is a very thin line between that confidence na ujinga.
Kwa uwe na confidence lakini usiwe overconfident.
Usi overconfident, yeah. Kwa hiyo nikaenda, nakumbuka katika story, sisi unajua comedians tuna kitu kimoja, tunapiga story. Sijui nini kilitokea, one of the guys aliyokuwa ana perform akaongea kile kitu ambacho mimi nataka nikakiperform.
Do.
Kumbuka ndio hapo my first big event.
Se.
Nikasema sasa leo ndio napigwa hapo, watu wamesha hapo baba, hapo watu wamesha ni hype, nipo kwenye bango kumbuka, kwenye poster.
Nishayavuruga na hela nishakula.
Kwa hiyo people have a lot of expectations, na zile wale watu wa vyuo wananifahamu tayari, kwa hiyo wanajua Willy atafanya kitu, yeah.
They come for you kwa sababu Wilson yuko pale.
Sasa nikaenda pale, thank God, nikawa kuna siku nilikuwa nimetoka Morogoro, nilikuwa naenda Morogoro actually, nikakaa na dogo mmoja wa kike, nilikabidhiwa na kaka yake, anaongea Kiingereza. So nikakumbuka hiyo story, kwa hiyo I had to shift that story ya kwenye basi, nikaenda kuwaileta pale kwamba jamani, kuna umuhimu wa kujifunza Kiingereza.
Uilete pale stejini.
Nikawasha and it was very funny and it was very unique kwa sababu nilikuwa naongelea my experience.
Uzoefu wako binafsi ambao ili kutokea mwenyewe.
Ehe, ehe. Sasa na kwenye comedy hiyo ni kitu kizuri sana. Ukiongea uzoefu wako, maana yake unachekesha naturally, hauchekeshi kitu cha kufikirika. So ikapokelewa vizuri.
Nimetoka pale, Koi Mzungu akanifata akaniambia, "Willy, mimi naandaa kitu kinaitwa Cheka Tu. I would like you to be one of the people ambao wanashiriki." I was like, "Ah, sina na why not? Let's do this." Nikafika. Kwa hiyo mimi nafika Cheka Tu, sikufika kama underground. Yaani mimi nafika Cheka Tu kama expert, lakini kimsingi kimsingi ni underground.
Superstar. Ni underground.
Ehe, kwa sababu
Unadhani ni nini ambacho kilikupa hiyo platform ya kuonekana kama expert wakati ulikuwa bado ndio unaanza kwenye hiyo safari?
God's grace. God's grace, kwa sababu wengi walikuwa wanafanya ninachokifanya, but still walikuwa wanaonekana kama wanajaribu. Yaani tatizo au uzuri ilikuwa mimi ukinipa nafasi ni kama ndo nimekuwa nafanya hivyo maisha yangu yote, sijui umenielewa?
Kwa one chance one go.
Ehe, mimi mentor wangu aliwahi kuniambia kwamba ukifanya kitu fanya kama mashindano, never try. Yani kwenye hii game there is no trial. Ukipata event yenye watu 50, kwenye hao watu 50 ndio kuna watu watatu ndio wateja wako. Kwa hiyo usiende na ile mentality ya kwamba leo nina event ndogo. Ah ah, mi sina event ndogo.
Una jambo dogo.
Mi sina babangu kwenye utendaji sina. Kwa hiyo hivyo nikaenda pale Cheka Tu.
Hiyo ilikuwa 2017.
17 hiyo mwishoni mwishoni mwezi wa nane nane hivi tukaenda, hata kama sio mwezi wa nane ila ni 2017.
Okay.
Tukaenda, thank God nayo turn up yake ikawa nzuri, nikawa nafanya vizuri. Sasa ndio kajina kanaanza kukua, so people were like, "Ah, kumbe this guy is this funny," hivyo hivyo hivyo.
Kukua.
Katika hali ya kukua wakawa wananirekebisha baadhi ya vitu, "Willy, you are doing." Mi nilikuwa nachekesha, niliwahi kuona comedy moja, mtu anaongea amekaa hivi, anaongea kama anasinzia, lakini ndo watu wanacheka, so nikapenda sana. Kwa hiyo nikawa nikicheka tu, nikawa naongea hivi, oh, kwa hiyo mimi nini na nini na nini, watu wanacheka. Lakini watu wakawa wale watu sasa wa Cheka Tu wakanishauri, wakaniambia, kibongobongo hii itakuchelewesha, watu wanataka bursting laughters like, kwa sababu ukiwa unachekesha hivi watu watakuwa wana follow up ile joke na sasa hiyo sio vicheko vizuri kwa comedian mkali, watu wanataka zile vicheko. Sasa hiyo hautavipata kwa hii. So I learned as I told you mwanzo nilikuwa nawafuatilia some few comedians, nikawa nachukua tips tatatata.
Kwa huku unaongeza huku vya Cheka Tu, unazidi kuboresha.
Yeah. Kwa hiyo ndo nikawa Willy wa sasa.
Kumbe mpaka kwenye uchekeshaji kuna namna inabidi uimprove day by day kama ilivyo kwenye uongozi na kwenye kada nyingine.
Hamna kitu ambacho hakihitaji improvement. If you're doing something ambayo haihitaji kukua, you're doing a wrong thing. Yeah.
Kipaji chako inaonyesha kilitambulika hasa wakati ukiwa shuleni, watu waliweza kukupa nafasi na kuweza kuonesha kipaji chako na uthubutu wako ulionekana kipindi hiko. Unawaambia nini vijana ambao muda huu wako shuleni ama wako vyuoni, lakini wamekuwa na vipaji tofauti tofauti, lakini labda wana hofu ya kuonyesha vipaji vyao au wanasema wakati sio sahihi wa kuweza kuonekana vipaji hivyo?
Nitakujibu kwa namna mbili. Kipaji bro ni kama nataka niwe motivational speaker. Okay, iko hivi. Kipaji ni moja kati ya vitu ambavyo vinalia moyoni.
Ndio.
Yaani kipaji kikiwa ni cha kwako, kuna msukumo fulani utaupata, yaani unahangaika kabisa bro, kipaji kinatesa kwamba why am I not doing this? Unanielewa? Yaani mimi sasa hivi ukiniambia nisichekeshe, kuna namna unanitesa. Sawa? Na ndio maana nitaenda kwenye corporate event, sio kwa namna ya kwamba nataka niwachekeshe, but there is a way mimi nitaongea, they will find it funny. Unanielewa? Sitaki wacheke, yaani kwa sababu nikiendaga kwenye corporate najifanya nakaza, I'm a corporate MC, lakini it's automatic, comedy is in me, watu watacheka. Kwanza ukiona mtu anasema muda bado, ujue huyo kipaji chake sio kikubwa, hakina nguvu kwa kiwango cha kwamba kinatakiwa kitoke, hakijamsukuma.
Hakijamsukuma.
Yaani kama unaendesha gari kwa tunaoendesha automatic, there is a way unakanyaga mafuta, unasikia gia imeingia, Bila wewe kuiambia sasa ingia. Yani kuna muda gari yenyewe inasema oya, inabidi ni change gear.
Automatic. Change.
Kipaji ndio kipo hivyo sasa. Ni kama uchumi. Uchumi wako kuna muda unakuambia wewe Hassan saizi hautakiwi kupanda daladala. Yani hamna mtu anayekwambia usipande daladala bwana. Yani wewe unajiambia tu kwamba no, mimi sasa hivi daladala no.
Inatokea automatic.
Hamna aliyekwambia. Kuna muda ulikuwa unavaa vipensi vidogo, lakini akili yako kuna muda inakwambia no, vipensi, kipaji ndio kipo hivi.
Inafika hatua.
Kipaji kikiwa kikubwa, kuna namna kitakusukuma wewe kusema kwamba lazima watu wakione.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo ni hivyo, kipaji chao kitawasukuma muda ukifika, lakini pia watu wanaokuzunguka. As I told you, mimi watu walionizunguka ndio watu ambao waliniambia Willy, you can do it. Mimi nitakupa mfano, mimi my first time natafuta mentor wa comment MC Willy as a host. Mi sikumtafuta.
Wow.
My friend alimtafuta for me. Mi nilikuwa muoga sana. Mi ni muoga sana kujaribu vitu. Yaani hata mimi ni mtu yule ambaye naaminigi kwamba acha tu nifanye, kuna mtu ataona. Wakati kuna mtu anayesema anakufata hasa ni kukwambia mi nafanya. Umenielewa? Sijui hicho kitu kinachelewesha sana watu. Mimi my friend aliona ninachokifanya and he knew my weakness kwamba Willy hatatoka aende atafute msaidizi, watu waone.
Anasubiri mpaka watu waone.
Kwa hiyo he keeps on, nitafika sawa, lakini nitachelewa kufika.
Utachelewa.
Yeye akatafuta mentor, akamwambia I have a friend that is really good, trust me, when you see him once you'll be impressed. Yule jamaa akampa namba ya simu, tukamfata Sasali, tukamfata Clouds, akatuambia natoka kwenye kipindi mje sehemu fulani, tukaenda pale.
Close.
Kwa hiyo sasa yeye anaona, kwa hiyo hapa nani ndio MC Willy? Sasa huyu, yani huyu MC Willy naonyeshwa nimekaa hivi.
Umetulia.
So mshikaji wangu akaniintroduce pale, jamaa akaanza kunisikiliza. As I said, neema ya Mungu pia ipo. Unajikuta tu mtu amekubali kuendelea kuongea na wewe, anajaribu kukupa nafasi. Kwa hiyo akanipa some time ya kuwa na visit sherehe zake anazofanya, naona anachokifanya. Akiwa anafanya pale ananiambia, unaona, unajua kwa nini hapa nimefanya hivi? Kwa sababu hii sherehe tumechelewa kuanza, ndio maana kitu fulani tumekitanguliza kabla, unanielewa? Kwa hiyo as you see, ukiangalia kipaji kipo ndani, kwa hiyo you need just a little brush ili uwe bora. Yes, kwa hiyo hicho ndio kilichokuwa kinatokea. Kwa hiyo wajiattach tu na watu sahihi ili wapate taarifa sahihi, kwa sababu you can be very good at something, lakini taarifa unazozipata, ubongo, unajua ubongo unahifadhi taarifa. Kwa hiyo wewe ukishaambiwa tu bwana hujui bana, yani kuna ile mentality ya hujui itakaa kichwani mwako, yeah, hivyo.
Unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel, lakini pia kupitia kwenye account mbalimbali za social media ambazo tuko nazo. MC Willy, hivi karibuni niliona bwana ulihosti event ambayo ilihudhuriwa na mgeni mkubwa sana kitaifa ambaye ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Kwako ilikuwa ni ndoto ya kuweza kumhosti mgeni wa namna hiyo siku moja, au ni kwamba haikuwa sehemu ya ndoto yako, ni ilitokea tu?
Kaka yangu, hiyo ni ndoto ya kila mtu. It feels good kujua unafanya kitu kinachoaminika. Umenielewa eh? Na kuna level ya watu ukianza kukutana nao kwenye kazi unajua kweli nimeaminiwa, kwa sababu hawawezi wakapeleka MC just because we ni MC kwenye event ya watu wakubwa kama wale. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni ndoto ya kutamani kuaminika kwa kiwango hicho, na namshukuru Mungu wakati ukafika nikapata hiyo nafasi ya kuhost mbele ya Mheshimiwa Kikwete. I was really happy. Bro, nilala saa 9 usiku, ile siku sijui saa 10, na namsimulia tu mke wangu. Yaani unajua pale kuna muda niliongea akacheka. Yeah, and there is a good feeling in that, yeah.
Wakati una hosti mheshimiwa, ni kwamba ulipata ile feelings ya kuweza labda kuchekesha mbele yake, au itifaki zilikuwa ni nyingi kiasi cha kwamba ulikuwa unashindwa kufanya hicho?
Sasa hapo ni kama nilivyokuambia Hassan, mimi comedy ipo ndani yangu. Mi naweza nikawa naongelea Mambo ya maana kabisa, lakini the way naongea we ukajikuta tu unacheka. Ukiniuliza nafanya nini, mi mwenyewe pia siwezi kujua, kwa sababu sipangi kwamba hapa saizi nachekesha. Kwa hiyo kuna muda tu nilikuwa naongea vitu and mheshimiwa akawa anacheka. Ukiwa huku juu unasema tu Mungu nisaidie nisiwe nime overdo, lakini it was a good feeling. Mheshimiwa alikuwa anacheka na sikufanya comedy nyingi kwa sababu kwenye kazi za UMC kuna vitu viwili. Kuna kuwa MC as a host na kuna kuwa comedian. Hawa ni watu wawili tofauti kabisa, unanielewa? Na pale sikuenda kama MC Willy comedian, pale nilienda kama MC Willy the host. Yes.
Okay. Hongera sana kwa kuweza kuishi ndoto yako.
Asante sana.
Na umekuwa ukifanya vitu hivi viwili tofauti, umekuwa MC lakini pia umekuwa mchekeshaji wima. Kwako unawezaje kuvibalance hivi vitu viwili kwa wakati mmoja?
You should know, nje ya UMC na uchekeshaji, mi ni mtoto wa Mama Wile, mimi ni baba wa mwanangu Brighton, mimi ni mume wa mke wangu. Sio, anielewa? Maana yake hawa watu wote watano ni watu tofauti, wapo ndani ya Wilson. Unanielewa? Nikienda sehemu kama comedian, maana yake naitune akili yangu nafanya comedy. Ushanipata? Nikienda sehemu as MC Willy, naitune akili yangu kufanya UMC Willy. But mind you, comedy ikiwa ndani yako kuwa baba at the same time a funny baba. Unanielewa? Kuna muda unakuwa mume at the same time, yani unafanya majukumu yako but in a funny way. Unanielewa? Kwa hiyo siwezi kusema nazitofautisha sana, lakini najitahidi kuzibalansisha. Nikienda kwenye harusi nisichekeshe sana, kwa sababu it's also a risk kuchekesha sana kwenye harusi. Mtu anakunywa zake soda pale, we unafanya mavichekesho huku mtu mwishowe apaliwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo una balance na time management pia. Ukichekesha sana unapoteza muda wa watu. Watu wanataka wale, wacheze, wanywe, waondoke. Wewe unaenda pale unajifanya mimi ndio mchekeshaji. Na boring.
MC Willy, kwa vijana ambao wanachipukia katika tasnia hii ya UMC, ni vitu gani vya utofauti ambavyo ungetamani waweze kuwa navyo ama kujifunza ili kuweza kuleta maboresho kila leo kwenye tasnia hii ya UMC?
Moja, wawe wao. Tuna mentors, lakini so mentor wako naye ana mentor wake. Yani mentor wako angemkopi mentor wake, wewe usingemtamani awe mentor wako. Sijui nimeongea kitu kinachoeleweka.
Kwa hiyo wasikopi na kupasi.
Wasikopi na kupaste, yani chukua tips kwa yule mtu alafu kifanye wewe kama wewe.
Kiboresha.
Ushanielewa? Nishawahi kuona mtu alikuwa, I think he was mentored by, no, sidhani kama alikuwa mentored. It's either alikuwa mentored au alikuwa anamfuatilia sana MC Pilipili. Akienda kwenye sherehe naye anaongea kama MC Pilipili. Sasa this is what you should know, Hassan.
Ndio.
Kama nina uwezo wa kumpata
MC.
MC Pilipili in you, kwa nini nikutafute wewe copy wakati kuna original naweza nikampata nikaongea naye akaja akafanya kitu? You get the point? Maana yake katika chochote unachokifanya kifanye wewe, uwe wewe ndio unayefanya ili price yako itokee kwako. Kwa maana mimi namhitaji Willy kwa sababu nobody is doing kama Willy. Yani it's okay to learn from others, lakini hakikisha kile unachokifanya you personalize it kuwa wewe.
Tengeneza upekee.
Yeah, hicho ni kitu kizuri sana. Na nikiongea kuwa wewe maana yake styles, unaelewa?
Katika safari yako MC Willy, ni changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo ambayo imekufundisha au unatamani vijana wengine kuweza kuiepuka ili wasirudie yale makosa ambayo aidha uliyafanya au uliyapitia?
Swali gumu
Ila ni zuri.
sana. Kwenye UMC I would say kuna namna unatakiwa umjue sana mteja wako unajua MC ni kama daktari, kwa maana ya kwamba mi natakiwa niwe na siri za familia yenu ili nizikave kwenye sherehe. You get the point? MC natakiwa niwe na siri ya kamati ili niikave.
Yaani kamati kama haina vinywaji vingi, MC natakiwa nijue ili throughout watu wawe wanacheza. Kwa hiyo changamoto kama hizo, kuwa less informed, kuna vitu unavifanya ambavyo haukutakiwa kuvifanya. Imenifundisha kwamba kabla ya kwenda kwenye sherehe niwe na information hadi zile za siri kabisa. Kwa mfano tunakutana na mabibi harusi ambao tayari ni wajawazito, let's say. If you're not informed kwenye hicho, wewe kazi yako unaona raha tu acheze saa zote, wakati huwezi jua hali yake ruhusu au la. So hiyo ni challenge ambayo once ilikuwa inakaribia kunipata, then nikaambiwa hali ya bibi harusi, tukasolve hapo hapo. At the same time ni pia kutokuwasiliana na wateja. Unakuta, unajua sisi sasa hivi maisha yametupeleka sana kuwa sana kwenye mitandao.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mimi ukinilipa MC Willy na mimi nalipa mpiga picha. Yaani kwenye sherehe kuna mpiga picha, lakini na mimi nalipa mpiga picha wangu ili nipate matukio fulani na fulani aone.
Content.
Unaweza ukakuta unaenda kwenye sherehe umemlipa mpiga picha hela nyingi tu, alafu mwenye sherehe anasema sitaki sherehe yangu ipostiwe. Kwa hiyo kwa sababu unaheshimu hicho kitu, kwa hiyo ile hela inakuwa tayari imepotea. Kwa hiyo it's very important kama MC kupata information zinazotakiwa wewe kuzipata kabla ya event, ili ukienda kwenye event uwe well informed, utoe. Kazi ya MC ni kutoa kile ambacho mteja anacho kichwani kije kwenye uhalisia. Kuna mteja anaweza akakwambia sipendi aina fulani ya mziki. Kwa hiyo hata kama wewe ndio favorite kind of music yako, lakini unatakiwa uipotezee kwa sababu it's not about you, it's about what the client wants. Yeah, hivyo.
Okay. Ukipata nafasi ya kumshauri kijana let's say kwenye masuala ya uongozi, kwa sababu tunaamini hata wewe kwenye eneo uliopo ni kiongozi, ni ushauri gani ambao ungempatia kuweza kutumia pia vizuri kipaji alichonacho ili kuweza kufikia ndoto ama azma ambayo anatamani kufika?
Uwe kiongozi wa ndoto yako. Yaani uwe kiongozi ambaye wewe unatamani uongozwe naye. Unanielewa? Kwa sababu mtu unayemuongoza ana roho, ana nafsi, ana mwili, ana moyo kama wewe. The way utajisikia vibaya mtu akikufanyia uongozi wa aina fulani, na yeye pia kwa sababu ni binadamu, naye kuna namna atajisikia vibaya akikutana na kiongozi huyo ambaye wewe unamchukia. Kwa hiyo yani hakikisha unakuwa a person ambaye wewe ungekutana naye you would be proud kuongozwa naye. Yes, kwenye chochote unachokifanya, kama ni familia, kuwa kiongozi wa familia ambaye wewe ungetamani awe kiongozi wa familia yako. Kama ni bosi ofisini, kuwa bosi ambaye wewe ungetamani awe ni bosi wako. Yes.
Hakikisha kijana unakuwa kiongozi wa ndoto yako. Kwa kumalizia, huwa tunakuwa na challenge of the day. Are you ready for the challenge?
Isiwe ngumu, mimi unajua akili yangu papatu papatu hapo.
Ukiwa umealikwa kushiriki labda mkutano katika Umoja wa Mataifa, ni tai rangi gani ambayo hauruhusiwi kuweza kuvaa?
Red.
Good brother.
I got it.
Asante sana, ulikuwa nasi Uongozi Talks tangu awali mpaka tumefika mwishoni. Nashukuru sana production manager Zaki ukiongozwa na timu yako. Asante sana Fildarose Jamal Joshua kwa kuweza kuwa nasi tangu awali mpaka mwisho. Mwisho ni kushukuru sana mgeni wetu MC Willy kwa kuweza kuitikia wito wetu, kwani tunashukuru sana umeweza kutoa maarifa na uzoefu mwingi ambao vijana wanaweza kupata elimu kupitia safari yako. Mungu akubariki sana.